Inasemekana Mama Nilsa amefukuzwa kabisa kwenye nyumba walikuwa wanaishi na Baba Nilsa. Halo,
Au
habari yako Mama Nilsa?
salama.
Marahaba. Aisee,
Huko.
heza huku mwenzangu, wala hata sio shwari. Haya, imekuwaje Baba Nilsa akakufukuza kwenye nyumba eh? Na misaada yote inasemekana ameiholdi yeye, amenunua gari, ameboresha maisha yake, wewe hataki hata kukuona. Eti ni kweli?
Yaani yule pale na familia yake yote ndo amekuwa hivyo mwenyewe,
Mungu Baba,
anaonyesha ubaba bora mtandaoni hivi, kumbe hamnaga lolote. Yaani anakuwa
ongea.
anakuwa anaonyesha ubaba bora nini, yaani nimepitia mengi toka nina mimba nini, vitu vingi labda yaani kama kipindi niko na mimba, yaani nilikuwa nanifukuza nini, vitu vingi sana. Nikiwambia mara mimba sio yangu, nimejifungua pia nilikuwa ni shida. Nikiwambia mtoto hivi, yaani anakupa nisikilizi. Sometimes ananiambia ndio chanzo cha mtoto kuumwa, ananiambia mimi mtoto nimefanya aumwe, nikaa naambia hamna, nimejisikia lakini mtoto anaumwa, imekuwa hivi, yaani anaongea vitu vingi. 40 ilivyoisha pale, alivyokuja mama pale nyumbani, wakakaa akasema hivi kama mwenza mama wangu anamwita Mavela, yaani tamani
Aa, embu subiri kabla hata mjafika kwenye 40, nyinyi mlisaidiwa mpaka na rais wa nchi, wananchi walichanga, mmoja wapo nikiwa mimi, walijitolea kile ambacho walikuwa nacho. Jamani, sasa kwenye ile misaada yote wewe umefaidika na nini?
Yaani mimi nimefaidika kusema kweli, sijafaidika na chochote, maana hata pia yaani hata hiyo mimba alotoa mama yangu ndo yaani kamtumia mama na mama pia madeni yake kipindi mtoto anaumwa nini, kampa kalipa hivyo. Mimi niko tu nyumbani na nilimwambia nilimtafuta nikaambia baba Nilsa na shida na hela kama milioni 5 nifanye biashara, akanijibu kwamba mi sina milioni 5, kama hizo milioni 3 nilizo hapa hazikutosha kurudisha pesa zangu. Nikaambia hamna shida, zipo.
Atuambie kwani ime.
Halo,
Habari Baba Nilsa.
salama.
Baba Nilsa pole sana.
Asante.
Baba Nilsa unalalamikiwa na Mama Nilsa.
Hebu ngoja kidogo hapa na kupigia, niko napiga picha za graduation. Samahani lakini naomba kama nusu saa.
Sasa huu ndio wakati wako mdogo tu na wewe ujielezee, kwa sababu Mama Nilsa anasema hajaambulia chochote.
Ndio. Aya, Ngoja, hebu ngoja kidogo mama nakupigia, niko napiga picha za graduation.
Baba Nilsa
Eh, nakusikia.
anasema pia umemfukuza baada ya msiba tu. Haya, Baba Nilsa anasema yuko bize. Jamani, gogoro zito limeibuka kati ya wazazi wawili ambao wamekuwa maarufu hapa mtandaoni. Huyu ni Baba Nilsa na Mama Nilsa. Kinachowagombanisha haswa ni pesa. Inasemekana wakati tunatoa kama sadaka kwa marehemu mtoto wetu kipenzi Nilsa, mmoja kati ya hawa wawili walikuwa na mipango yao. Habari zimetufikia MyTV kwamba Baba Nilsa sasa hivi tayari ameshanunua gari. Baba Nilsa anaendelea kuboresha ofisi yake vizuri, lakini kelele kubwa zimetoka kwa Mama Nilsa kwamba hajaambulia kitu.
Na hata alipokuwa akiishi kwa baba Nilsa nyumbani kwao wamemfukuza. Kwa sasa mama Nilsa ana danadana tu, hajui afanye nini, akae wapi.
Hivi umeona kile ambacho kinatokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa kuhusiana na huyu bwana ambaye anaitwa J1TL Brand. Siku za nyuma kama unakumbuka, aliweza kupata baraka za Mungu akipatiwa mtoto ambaye huyo mtoto anaitwa Nilsa. Aliweza kufariki, tuliweza kushuhudia wote, na ilikuwa ni trending kubwa sana, na yeye mwenyewe alikuwa mstari wa mbele kwa kurusha matukio yote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika msiba wa mtoto yule. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sasa mimi sitaki kuzungumzia mtoto huyo, lakini majira ya leo Maimartha Jesse, mwanabloga huyu ambaye anatuletea udaku mkubwa sana hapa Bongo. So ameweza kutusanua kupitia Instagram yake mazungumzo ambayo aliweza kuyafanya na wazazi hawa wawili wa mtoto yule ambaye kwa sasa ni marehemu Nilsa. Sasa inasemekana kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Tumeweza kushuhudia bwana mmoja ambaye anajiita Kariakoo Nightwear. Huyo Kariakoo Nightwear aliweza kuposti picha huyu bwana ambaye anajiita J1, nafikiri ndo the owner na ni baba wa mtoto Nilsa ambaye aliweza kufariki dunia, akimuonya kwamba wakae chini wamalize mazungumzo yake na mzazi mwenzie ambaye mtoto wao tayari ni marehemu. Sasa hayo yote yamedili ikiwa Kariakoo Nightwear aliweza kusema kwamba alishi kumwambia mtu mmoja siku moja kwamba huyu bwana anamtumia mtoto yule ambaye kwa sasa ni marehemu ili yeye kujipatia umaarufu na kutengeneza pesa pia. Niliona komenti yake katika page ya Maimartha Jesse, Kariakoo Nightwear aliweza kuandika hivyo. So hayo mazungumzo nimekuwekea yote mwanzo hadi mwisho, utaenda kuyasikiliza. Maimartha alikuwa anafanya katika mtandao wake wa Instagram, aliweza kurusha haya. Sasa kile ambacho kinaendelea kwa ufupi ni kwamba inasemekana huyu bwana ameweza kupata zaidi ya milioni 16 katika ule msiba ule mtoto, ikiwa ni misaada kutoka kwa wadau mbalimbali. Sasa zile pesa ambazo alizipata kwa madai yake, akasema kwamba aliweza kuzungusha baadhi ya pesa katika msiba ule ili kuendesha shughuli zote za msiba, maana watu walikataa kuchangia hata rambirambi. Sasa utofauti wake ni kwamba mwanamke wake anasema kwamba amefukuzwa nyumbani, hana pesa na vitu kama hivyo. Sasa huyu kaka amekuja amejitetea kinamna yake, ingawa kuna watu wanamlaumu na kusema kwamba wanaume wakipata sometime huwa wanawasaliti wale wanawake wao ambao wanaanzaga wote chini. Sasa ni mtu usikilize haya mazungumzo ya Maimartha Jesse kwa upande wa baba mzazi ambaye ni J1TL pamoja na mama mzazi wa mtoto Nilsa ambaye kwa sasa tupo naye duniani. Mimi naitwa Doda Alexander Scott Rizzi. Hii ni Blue House Dax Media.
Yaani yule pale na familia yake yote ndo amekuwa hivyo mwenyewe,
Mungu Baba,
anaonyesha ubaba bora mtandaoni hivi, kumbe hamnaga lolote. Yaani anakuwa
ongea.
anakuwa anaonyesha ubaba bora nini, yaani nimepitia mengi toka nina mimba nini, vitu vingi labda yaani kama kipindi niko na mimba, yaani nilikuwa ananifukuza nini, vitu vingi sana. Nikiwaambia maana mimba sio yangu, nimejifungua pia nilikuwa ni shida. Nikiwaambia mtoto hivi, yaani anakupa nisikilizi. Sometimes ananiambia ndio chanzo cha mtoto kuumwa, ananiambia mimi mtoto nimefanya aumwe, nikaa naambia hamna, nikajisikia unasema mtoto anaumwa, imekuwa hivi, yaani anaongea vitu vingi. 40 ilivyoisha pale, alivyokuja mama pale nyumbani, wakakaa akasema hivi, kama mwiza mama wangu anamuita Mavela, yaani tamani
Embu subiri kabla hata mjafika kwenye 40. Nyinyi mlisaidiwa mpaka na rais wa nchi, wananchi walichanga, mmoja wapo nikiwa mimi, walijitolea kile ambacho walikuwa nacho. Jamani, sasa kwenye ile misaada yote wewe umefaidika na nini?
Yaani mimi nimefaidika kusema kweli, sijafaidika na chochote, maana hata pia yaani hata hiyo milioni 3 aliotoa mama yangu ndo yaani kamtumia mama, na mama pia madeni yake, kipindi mtoto anaumwa nini, kampa kalipa hivyo. Mimi niko tu nyumbani na nilimwambia, nilimtafuta nikaambia baba Nilsa na shida na hela kama milioni 500 fanye biashara, akanijibu kwamba mi sina milioni 500, kama hizo milioni 3 nilizo hapa hazikutoshi kurudisha pesa zangu. Nikaambia hamna shida, zipo.
Mhm.
Tuambie kwani ime.
Hello.
Habari Baba Nilsa.
Salama.
Baba Nilsa pole sana.
Asante.
Baba Nilsa unalalamikiwa na Mama Nilsa.
Hebu ngoja kidogo hapa na kupigia, nipo napiga picha za graduation. Samahani lakini naomba kama nusu saa.
Sasa huu ndio wakati wako mdogo tu na wewe ujielezee, kwa sababu Mama Nilsa anasema hajaambulia chochote.
Ndio. Haya, ngoja, hebu ngoja kidogo mama nakupigia, nipo napiga picha za graduation.
Baba Nilsa,
Eh, nakusikia. Ni ambalo watu wengi hawalijui, ambalo hilo ndo sana ambalo watu wengi wanalilaumu mpaka leo. Mi nimezaa na mama Nilsa nje ya mahusiano. Mi nilikuwa tayari na mahusiano, anafahamu hicho kitu, na yeye alichokiomba nimalize yule mtoto, na ndo kitu ambacho nilikizingatia kwa asilimia kubwa. Lakini kingine ambacho kipo kwenye mitandao na ni sasa hivi kinaendelea ni mimi kumtenga mama Nilsa. Nafikiri hilo naliona muda mwingi, lakini binafsi hilo swala siwezi kuiongelea kwa sasa hivi kwa sababu familia yao ishakataza kumposti mama Nilsa kwenye mitandao ya kijamii. Na kingine ambacho watu wanatakiwa kujua, turudi kwenye kilichopatikana. Kilichopatikana kwa mtoto ni milioni 16 inaenda milioni 17. Ilitumika hela nyingi sana kwenye msiba, kwenye mazishi ya mtoto. Ilitumika hela nyingi sana baada ya mazishi ya mtoto kufanya 40 na ujenzi wa kaburi la mtoto, kwa sababu ilikuwa ni pesa ya mtoto.
ndio milioni 16.
Mama Nilsa naye pia alipewa milioni 3, nimempa mimi mwenyewe na risiti ninayo ya kuanza maisha baada ya 40 ya mtoto. Yaani kwamba hiyo ni kianzio kwamba akafungue biashara. Kwenye biashara kuna kufaulu na kufeli. Baada ya hapo ndo tuone mwenendo wake unaendaje. Anasemaje hela hakupata.
Milioni 16 ukampa mwenzako milioni 3. Baba Nilsa,
Nisikilize dada yangu, hapo utanielewa. Nisikilize. Hiyo milioni 16 watu waligoma kutoa hata rambirambi ya kuchanga kwenye kuendesha shughuli za msiba, zilitoka hela zote. Mimi nina kamati na taarifa zote na kiasi kilichotumika. Nafikiri mliona nilikodi kosta 2 kutoka Dar es Salaam kwa siku 2. Niliwalaza ndugu zake gesti kwa kulipa hela yangu mwenyewe. Hamna hata rambirambi hata moja aliyotoa familia yao, hata shilingi 100. Niliendesha msiba Kivule, Muhimbili paka kule Karatu kwa hela zangu, paka ndugu zao kuwalaza gesti kwa hela hizo ambazo ni mchango wa Nilsa. Umenielewa? Na hata kule nyumbani pia watu walisuasua kuchanga kwa sababu wananchi wengi wana ule uelewa mbaya, kwa sababu mtoto wetu Nilsa alisaidiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulipata wakati mgumu sana wananchi kujitokeza kushiriki au kutoa. Kwa hiyo hela nyingi nilikuwa natoa mimi. Tena naambiwa kabisa bana kinahitajika kiasi fulani, nilikuwa natoa. Kilichobaki nikahakikisha nimetengeneza kaburi la mtoto mpaka limeonekana kwenye mitandao. Kwa mtoto sikuwa na deni mpaka kumpumzia na nikamfanyia na ibada, sikuwa na deni. Kilichobakia nakumbuka kilibaki kama milioni 5, na maana kaburi lake lilikuwa la gharama sana. Limebakia milioni 5 na nikampa milioni 3 ya kuanzia maisha, kwa sababu tunaamini huku tunaporudi tunarudi mtaani, lazima vitu vingine viendelee, na fursa nyingi zikawa zinajitokeza kwa sababu ya tunasema kama kufahamika, hata kama ni kwenye matatizo ile kufahamika pengine ni milango ya fursa. Amekuwa akivikataa, na hata voice note ninazo hapa.
una neno gani la kumwambia sasa hivi Baba Nilsa?
Yaani mimi namchukia tu kwa mambo amefanyia, yaani namchukia. Yaani kiupendo wangu, yaani kiukweli, yule kaka alivyomfanyia vitu alivyomfanyia, anavyofanya kwenye mitandao aminike kwamba yeye ni mtu bora, yeye yupo hivi, ni vitu vingi tofauti anavyoviishi. Yaani anaonekana kwenye mitandao yupo mtu fulani hivi ambaye yaani anaaminisha watu kwamba yeye ni baba bora, ila kwa upande wangu mimi toka namjua yule kaka, toka nina mimba, toka nina alikuwa baba bora. Mimi alimpangiaga yule kaka kipindi nimeenda kumwambia nina mimba, akaniambia mimba na miezi 6, akanipangia chumba. Alivyonipangia kile.